Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga kutoa maamuzi kuhusu dhamana za watuhumiwa mbunge wa Bunda Esther Bulaya pamoja na mbunge wa Kawe Halima Mdee Januari 31 mwaka huu, baada ya kusikiliza upande wa mashtaka, upande wa utetezi, wadhamini pamoja na watuhumiwa hao wanaodaiwa kukiuka masharti ya dhamana kwa kutoka nje ya mipaka ya nchi bila kibali. Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Hatua hiyo imefikia baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza pande zote mbili, ikianza na wadhamini kuhusu hoja ya kufutiwa udhamini wao, ambapo wameiomba mahakama kuifuta hoja hiyo ya upande wa mashtaka na kudai washtakiwa hao waliwasiliana nao kuhusu hatua zote za kwenda nchini Afrika Kusini kwa matibabu, ikiwemo barua ya uthibitisho kutoka hospitali ya Aga Khan kwenda mahakamani. Kwa upande wa washtakiwa hao wameiomba mahakama kutowafutia dhamana, ambapo mtuhumiwa Halima Mdee ameambia mahakama hiyo kuwa hali yake ya kiafya aliyonayo inafahamika mahakamani hapo, na alitoa taarifa mbele ya mwanasheria wa serikali na alimuomba hakimu kuhusu safari ya kwenda kutibiwa nchini Afrika Kusini na mazingira ya matibabu yake anahitaji kusindikizwa, na hivyo aliomba kuambatana na Mheshimiwa Esther Bulaya, ambapo alionyesha pia vithibitisho vya hati ya kusafiria, tiketi na nyaraka nyingine. Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi akiambatana na wakili Wankyo Simon wameambia mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa madai ya watuhumiwa hao hayana msingi kisheria kutokana na ukweli kuwa wamekiuka sharti la dhamana lililotolewa mahakamani hapo la kutotoka nje ya mipaka ya nchi bila ya kuwa na kibali, na hivyo ni mara ya pili na upande wa mashtaka unasimamia hoja yake kuwa wafutiwe dhamana na hati zao za kusafiria zihifadhiwe mahakamani hapo. Kijibu hoja za upande wa mashtaka, mawakili wa upande wa utetezi John Malia na Hekima Mwasipu wameambia mahakama hiyo kuwa hoja ya hati kuhifadhiwa mahakamani hapo hazina msingi, kwanza ni mali ya washtakiwa hao kwa mujibu wa katiba. Hata hivyo, walikubali kwenda kutibiwa nchini Afrika Kusini kwa kuzingatia maombi waliowasilisha mbele ya mwanasheria wa serikali, ikiwemo barua ya daktari kutoka hospitali ya Aga Khan. Kutokana na mivutano kati ya upande wa mashtaka na upande wa utetezi, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amesema mahakama hiyo inatarajia kutoa uamuzi wa hoja ya kufutiwa dhamana iliyotolewa na upande wa mashtaka Januari 31 mwaka huu, wakati kesi za msingi zinazowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo zikiendelea mahakamani hapo. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Na